Love, he, love, love me again. Love me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana.
Kiukweli hapo ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja huyu ambaye ni mamake na Suzi, ukiangalia ni kwamba ana mapungufu makubwa sana aliyofanya katika malezi ya mtoto wake. Yaani kwa namna hiyo Suzi alivyokuwa na anamdharau mama yake, lakini pia kwa namna ambavyo anavyoambiwa mambo mengi sana na jinsi ambavyo kipindi kile alivyokuwa akimrudishia kofi, mama yake anampiga kofi, lakini pia anamrudishia kofi. Hii inamaanisha wazi kwamba ni kweli mama yake alimlea vibaya sana. Hapa lazima mama yake ajute, lazima aweze kujuta kwa sababu makosa ni ya kwake, alimlea vibaya hadi sasa hivi hawezi kumsikiliza. Sasa kama unavyojua ni kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi hicho ndicho kitu ambacho kinachokwenda kujili. Manake kwa sasa Suzi anaenda kuwa mtu mbaya sana ambaye mwisho wa siku atajikuta akishia katika mikono ya polisi au mikono ya pingu kutokana na kwamba anafanya vitu ambavyo kiufupi sio vizuri katika jamii na wahusika wanapofahamu basi inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hivyo mwisho wa Suzi ni mbaya sana. Je, unahisi mwisho wa Suzi utakuwa ni upi? Nini hasa ambacho kitakachomkuta? Apelekwe jela au afanyeje? Afanyiwe kitu gani kulipiza haya ambayo anayafanya? Kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye roho mbaya sana, roho mbaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa. Nikusihi usisite kuungana na sisi kwa kutoa support yako kubwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kisha moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network kisa pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Kwa hivyo kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi bonyeza neno sasa, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, mtu kama huyo ambaye ni Suzi umeshawahi kukutana naye kwenye jamii au mazingira unayoyaishi au unamuhisi ni nani? Kuna mtu ambaye unamuhisi labda ana tabia kama za Suzi? Na je, ni kweli kwenye jamii ambayo tunaishi, kwa sababu kama unavyojua sanaa zinawakilisha yale matukio ambayo kwenye jamii, basi unakuta hao watu wapo. Je, unahisi mtu kama Suzi kwenye hii dunia au katika hii jamii tunaoishi nayo, je, yupo? Nijuze hapo kwenye comment hapo, alafu kisha unabonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi sana, hususa ni kufahamisha katika matukio kadhaa. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa na umetazama katika kipande kilichopita, kama ni miongoni mwa watu pia umewahi kutazama katika hatua iliyopita, katika uchambuzi uliopita, nilikujuza na kukwambia aliyesababisha au aliyefanya yale ni Suzi moja kwa moja, kwa sababu anataka aweze kumtonesha kidonda. Kwa hivyo kama nilivyokufahamisha kwamba kalisa zake kasupika kake pale kuweza kumpigia kelele kusudi aweze kumuumiza. Tunafahamu ni kwamba kwa wale wamama ambao ni wanaelewa, kama ni miongoni mwa watu ambao umewahi kujifungua mtoto alafu aidha akapata shida akafariki au ile mimba ikaharibika, kuna namna ambavyo ukisikia kuhusu swala la mtoto yeye huwa inaumiza sana kinoma, yani huwa inaumiza kinoma noma. Kwa hivyo ndio haya ambayo anamfanyia, kwa sababu anajua kabisa yeye ni mama, kwa hivyo anajua kabisa hata yeye pia kuna namna ambavyo huwa anaumia anaposikia swala zima la mtoto. Kwa hivyo anamfanyia hivi kwa lengo zima la kuweza kumuumiza na kumfanya aweze kuumia zaidi, kitu ambacho kiufupi kinaumiza sana kujaribu kukifikiria kwa namna moja au nyingine, au zaidi zaidi ukienda mbali, hii inaumiza kinoma noma na ni balaa zito hatari. Sasa haya yote anajili ni kwamba lengo zima aweze kumuumiza na kuweza kumfanya aweze kujisikia vibaya, apate maumivu mazito na makali sana, kitu ambacho kimeweza kusababisha moja kwa moja safari yao ambayo walikuwa wameipanga iweze kuahirishwa kutokana na hali ambayo iliyokuwepo. Sasa wakati huo huo ni kwamba kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa baada ya pale kuna mtu ambaye kidogo kwa sasa hivi anachochea sana Winnie ambaye sasa hivi amebadilika kinoma noma. Hadi sasa hivi John anashangaa, anajiuliza kwamba huyu ni Winnie ambaye nilikuwa namjua au ni mtu mwingine, kwa sababu kabadilika kinoma, yani kama mtu wa hatari, mtu wa ajabu, yani mtu ambaye kiufupi ukijaribu kumfikiria na kuweza kumwangalia basi utagundua kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa juu yake, kwa sababu kutokana na namna ambavyo alivyo kwa sasa hivi, yani amekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, yani hawazi sana afikirie kuhusiana na Na wao, yani amekuwa ni mtu ambaye tofauti. Sasa hivi kiufupi naye pia anajali mambo yake kwa kueneza propaganda za uongo na nini kusudi kuweza kuchochea lengo lake aweze kufanikisha. Kwa sababu kama tunavyoona anaelekea kule kwa mwamba mwenyewe huyu ambaye ni King kuweza kuhakikisha anavuruga upepo tu kuweza kuwachanganya, kuwagombanisha ili kusudi tu mambo yasiweze kukaa sawa, ili kusudi ugomvi utokee tu na yeye apate upenyo, kusudi kuwachonganisha, kuwapa maumivu hasa King, ili kusudi kuweza kumpima, lakini pia kuweza kuhakikisha anamfikisha katika ile eneo ambalo itafika hatua aweze kuona sasa inabidi aweze kumkubalia huyo ambaye ni Winnie. Kumbuka Winnie pia anamtaka King. Sasa kwa upande wa Semeni, yani kifupi hadi sasa hivi mambo ni yamechaluka chaluka, yani yamekuwa mabaya mabaya. Kwa upande wa Semeni naye pia mambo ni mazito, ni magumu sana, kwa sababu moja kwa moja amefukuzwa, yani tuseme kwa sasa hivi anaishi maisha ambayo kiufupi ni magumu sana. Sasa kaona sasa kwa sasa hivi kwa sababu kaenda pale kwa mamake na Semeni kafukuzwa pia, kaambiwa maneno ambayo kifupi hadi sasa hivi tuseme hakuna uhusiano mzuri hadi pale. Sasa baada ya pale ni kwamba kaamua sasa aweze kuelekea kwa Masailo moja kwa moja kwenda kuleta vurugu. Sasa hatujajua kama ameenda kuishi pale moja kwa moja au kaenda kuishi vipi. Katika hatua inayofuata nafasi ya kuweza kuona, labda nikuibie siri tu ni kwamba kaenda tu kuleta vurugu pale, kuwachanganya, kumchanganya jamaa. Na jamaa kiufupi kuna namna atakuwa mpole, itabidi aweze kuwa mpole, aweze kuongea, waongee dili kwamba akubaliane naye kishingo upande ili kusudi tu kuweza kunusuru ndoa yake ikae sawa. Kiufupi inaumiza sana yani, hata kama umeolewa afu ukasikia kwamba jamaa kaleta mtu mwingine au kuna vitu ambavyo vinaendelea haviko sawa, kiufupi unaweza kujikuta unachanganyikiwa, lakini pia mambo yanaweza kawa yani yakakuchanganya sana. Kifupi ndio hilo linalojiri. Basi nikusiendelea kuwa na mimi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia tumeweza kuona Mr. Tano alienda pale kumletea vurugu pale mwamba mwenyewe na kuweza kumchana ukweli. Kumbuka kwa upande hapa naongelea Mzee Tano ambaye aliamua kumchana ukweli na kumwambia kwamba hawezi kumuoa akiwa yupo. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado kitu hicho kinamchanganya sana John, na anajifikiria sana afanyeje kwa sasa, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana, sijui atafanyeje kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira da ni mazito sana kinoma. Basi hivyo ndivyo ilivyo, lakini pia kwa upande wa King ameweza kumtafuta John na kuweza kuongea na kuweza kumwambia maneno mazito, lakini mwisho wa siku tumekuja kujikuta katika upande mzima wa mamake na Suzy. Sasa je, Suzy itakuwaje? Suzy anazidi kuendeleza roho mbaya, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Naomi ameweza kupewa mamlaka pale, manake kwa Mzee Tano, manake kwa sasa hivi kuna namna ambavyo hali itakuwa sio shwari, kwa sababu ataona adui mwingine atakuwa ameongezeka. Semeni Naomi atakuwa hataki upumbavu kabisa, atataka mambo yaweze kunyooka na ataonyesha adabu, kitu ambacho kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy hatopenda. Basi nikusiendelea kubonyeza neno subscribe, kisha tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network, ni kusihi usisite kutoa support yako. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section.
We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiukweli hapo ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja huyu ambaye ni mamake na Suzy, ukiangalia ni kwamba ana mapungufu makubwa sana aliyofanya katika malezi ya mtoto wake. Yaani kwa namna hiyo Suzy alivyokuwa na anamdharau mama yake, lakini pia kwa namna ambavyo anavyoambiwa mambo mengi sana na jinsi ambavyo kipindi kile alivyokuwa akimrudishia kofi, mama yake anampiga kofi, lakini pia anamrudishia kofi. Hii inamaanisha wazi kwamba ni kweli mama yake alimlea vibaya sana. Hapa lazima mama yake ajute, lazima aweze kujuta kwa sababu makosa ni ya kwake, alimlea vibaya hadi sasa hivi hawezi kumsikiliza. Sasa kama unavyojua ni kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi hicho ndicho kitu ambacho kinachokwenda kujili. Manake kwa sasa Suzy anaenda kuwa mtu mbaya sana ambaye mwisho wa siku atajikuta akishia katika mikono ya polisi au mikono ya pingu kutokana na kwamba anafanya vitu ambavyo kiufupi sio vizuri katika jamii na wahusika wanapofahamu basi inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hivyo mwisho wa Suzy ni mbaya sana. Je, unahisi mwisho wa Suzy utakuwa ni upi? Nini hasa ambacho kitakachomkuta? Apelekwe jela au afanyeje? Afanyiwe kitu gani kulipiza haya ambayo anayafanya? Kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye roho mbaya sana, roho mbaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa. Nikusihi usisite kuungana na sisi kwa kutoa support yako kubwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kisha moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network kisa pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Kwa hivyo kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi bonyeza neno sasa, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, mtu kama huyo ambaye ni Suzy umeshawahi kukutana naye kwenye jamii au mazingira unayoyaishi au unamuhisi ni nani? Kuna mtu ambaye unamuhisi labda ana tabia kama za Suzy? Na je, ni kweli kwenye jamii ambayo tunaishi, kwa sababu kama unavyojua sanaa zinawakilisha yale matukio ambayo kwenye jamii, basi unakuta hao watu wapo. Je, unahisi mtu kama Suzy kwenye hii dunia au katika hii jamii tunaoishi nayo, je, yupo? Nijuze hapo kwenye comment hapo, alafu kisha unabonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi sana, hususa ni kufahamisha katika matukio kadhaa. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa na umetazama katika kipande kilichopita, kama ni miongoni mwa watu pia umewahi kutazama katika hatua iliyopita, katika uchambuzi uliopita, nilikujuza na nikwambia aliyesababisha au aliyefanya yale ni Suzy moja kwa moja, kwa sababu anataka aweze kumtonesha kidonda. Kwa hivyo kama nilivyokufahamisha kwamba kalisa zake kasupika kake pale kuweza kumpigia kelele kusudi aweze kumuumiza. Tunafahamu ni kwamba kwa wale wamama ambao ni wanaelewa, kama ni miongoni mwa watu ambao umewahi kujifungua mtoto alafu aidha akapata shida akafariki au ile mimba ikaharibika, kuna namna ambavyo ukisikia kuhusu swala la mtoto yeye huwa inaumiza sana kinoma, yani huwa inaumiza kinoma noma. Kwa hivyo ndio haya ambayo anamfanyia, kwa sababu anajua kabisa yeye ni mama, kwa hivyo anajua kabisa hata yeye pia kuna namna ambavyo huwa anaumia anaposikia swala zima la mtoto. Kwa hivyo anamfanyia hivi kwa lengo zima la kuweza kumuumiza na kumfanya aweze kuumia zaidi, kitu ambacho kiufupi kinaumiza sana kujaribu kukifikiria kwa namna moja au nyingine, au zaidi zaidi ukienda mbali, hii inaumiza kinoma noma na ni balaa zito hatari. Sasa haya yote yanajiri ni kwamba lengo zima aweze kumuumiza na kuweza kumfanya aweze kujisikia vibaya, apate maumivu mazito na makali sana, kitu ambacho kimeweza kusababisha moja kwa moja safari yao ambayo walikuwa wameipanga iweze kuahirishwa kutokana na hali ambayo iliyokuwepo. Sasa wakati huo huo ni kwamba kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa baada ya pale kuna mtu ambaye kidogo kwa sasa hivi anachochea sana Winnie, ambaye sasa hivi amebadilika kinoma noma. Hadi sasa hivi John anashangaa, anajiuliza kwamba huyu ni Winnie ambaye nilikuwa namjua au ni mtu mwingine, kwa sababu kabadilika kinoma, yani kama mtu wa hatari, mtu wa ajabu, yani mtu ambaye kiufupi ukijaribu kumfikiria na kuweza kumwangalia basi utagundua kwamba yani kuna vitu ambavyo haviko sawa juu yake, kwa sababu kutokana na namna ambavyo alivyo kwa sasa hivi, yani amekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, yani hawazi sana afikirie kuhusiana na wao, yani amekuwa ni mtu ambaye tofauti. Sasa hivi kiufupi naye pia anajali mambo yake kwa kueneza propaganda za uongo na nini kusudi kuweza kuchochea lengo lake aweze kufanikisha, kwa sababu kama tunavyoona anaelekea kule kwa mwamba mwenyewe huyu ambaye ni King, kuweza kuhakikisha anavuruga upepo tu, kuweza kuwachanganya, kuwagombanisha ili kusudi tu mambo yasiweze kukaa sawa, ili kusudi Ugomvi utokee tu na yeye apate upenyo, kusudi kuwachonganisha, kuwapa maumivu hasa King, ili kusudi kuweza kumpima, lakini pia kuweza kuhakikisha anamfikisha katika ile eneo ambalo itafika hatua aweze kuona sasa inabidi aweze kumkubalia huyo ambaye ni Winnie. Kumbuka Winnie pia anamtaka King. Sasa kwa upande wa Semeni, yani kifupi, hadi sasa hivi mambo ni yamechaluka chaluka, yani yamekuwa mabaya mabaya. Kwa upande wa Semeni naye pia mambo ni mazito, ni magumu sana, kwa sababu moja kwa moja amefukuzwa, yani tuseme kwa sasa hivi anaishi maisha ambayo kiufupi ni magumu sana. Sasa kaona sasa kwa sasa hivi kwa sababu kaenda pale kwa mamake na Semeni kafukuzwa pia, kaambiwa maneno ambayo kifupi hadi sasa hivi tuseme hakuna uhusiano mzuri hadi pale. Sasa baada ya pale ni kwamba kaamua sasa aweze kuelekea kwa Masailo moja kwa moja kwenda kuleta vurugu. Sasa hatujajua kama ameenda kuishi pale moja kwa moja au kaenda kuishi vipi. Katika hatua inayofuata tuna nafasi ya kuweza kuona, labda nikuibie siri tu ni kwamba kaenda tu kuleta vurugu pale, kuwachanganya, kumchanganya jamaa. Na jamaa kiufupi kuna namna atakuwa mpole, itabidi aweze kuwa mpole, aweze kuongea, waongee dili kwamba akubaliane naye kishingo upande ili kusudi tu kuweza kunusuru ndoa yake ikae sawa. Kiufupi inaumiza sana yani, hata kama umeolewa afu ukasikia kwamba jamaa kaleta mtu mwingine au kuna vitu ambavyo vinaendelea haviko sawa, kiufupi unaweza kujikuta unachanganyikiwa, lakini pia mambo yanaweza kawa yani yakakuchanganya sana. Kiufupi ndio hilo linalojiri. Basi nikusiendelea kuwa na mimi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia tumeweza kuona Mr. Tano alina pale kumletea vurugu pale mwamba mwenyewe na kuweza kumchana ukweli. Kumbuka kwa upande hapa naongelea Mzee Tano ambaye aliamua kumchana ukweli na kumwambia kwamba hawezi kumuoa akiwa yupo. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado kitu hicho kinamchanganya sana John, na anajifikiria sana afanyeje kwa sasa, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana, sijui atafanyeje kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira da ni mazito sana kinoma. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia kwa upande wa King ameweza kumtafuta John na kuweza kuongea na kuweza kumwambia maneno mazito, lakini mwisho wa siku tumekuja kujikuta katika upande mzima wa mamake na Suzy. Sasa je, Suzy itakuwaje? Suzy anazidi kuendeleza roho mbaya, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Naomi ameweza kupewa mamlaka pale, manake kwa Mzee Tano, manake kwa sasa hivi kuna namna ambavyo hali itakuwa sio shwari, kwa sababu ataona adui mwingine atakuwa ameongezeka. Semeni Naomi atakuwa hataki upumbavu kabisa, atataka mambo yaweze kunyooka na ataonyesha adabu, kitu ambacho kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy hatopenda. Basi nikusiendelea kubonyeza neno subscribe, kisha tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network, ni kusi usisite kutoa support yako. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane na saa mwingine. Kiukweli hapo ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja huyu ambaye ni mamake na Suzy, ukiangalia ni kwamba ana mapungufu makubwa sana aliyofanya katika malezi ya mtoto wake. Yaani kwa namna hiyo Suzy alivyokuwa na anamdharau mama yake, lakini pia kwa namna ambavyo anavyoambiwa mambo mengi sana na jinsi ambavyo kipindi kile alivyokuwa akimrudishia kofi, mama yake anampiga kofi, lakini pia anamrudishia kofi. Hii inamaanisha wazi kwamba ni kweli mama yake alimlea vibaya sana. Hapa lazima mama yake ajute, lazima aweze kujuta kwa sababu makosa ni ya kwake, alimlea vibaya hadi sasa hivi hawezi kumsikiliza. Sasa kama unavyojua ni kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi hicho ndicho kitu ambacho kinachokwenda kujili. Manake kwa sasa Suzy anaenda kuwa mtu mbaya sana ambaye mwisho wa siku atajikuta akishia katika mikono ya polisi au mikono ya pingu, kutokana na kwamba anafanya vitu ambavyo kiufupi sio vizuri katika jamii na wahusika wanapofahamu basi inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hivyo mwisho wa Suzy ni mbaya sana. Je, unahisi mwisho wa Suzy utakuwa ni upi? Nini hasa ambacho kitakachomkuta? Apelekwe jela au afanyeje? Afanyiwe kitu gani kulipiza haya ambayo anayofanya? Kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye roho mbaya sana, roho mbaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa. Nikusihi usisite kuungana na sisi kwa kutoa support yako kubwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kisha moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network kisa pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Kwa hivyo kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi bonyeza neno sasa, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, mtu kama huyo ambaye ni Suzy umeshawahi kukutana naye kwenye jamii au mazingira unayoyaishi, au unamuhisi ni nani? Kuna mtu ambaye unamuhisi labda ana tabia kama za Suzy? Na je, ni kweli kwenye jamii ambayo tunaishi, kwa sababu kama unavyojua sanaa zinawakilisha yale matukio ambayo kwenye jamii Basi unakuta hao watu wapo. Je, unahisi mtu kama Suzi kwenye hii dunia au katika hii jamii tunaoishi nayo, je, yupo? Nijuze hapo kwenye comment hapo, alafu kisha unabonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi sana, hususa ni kufahamisha katika matukio kadhaa. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa na umetazama katika kipande kilichopita, kama ni miongoni mwa watu pia umewahi kutazama katika hatua iliyopita, katika uchambuzi uliopita, nilikujuza na nikwambia aliyesababisha au aliyefanya yale ni Suzi moja kwa moja, kwa sababu anataka aweze kumtonesha kidonda. Kwa hivyo kama nilivyokufahamisha kwamba kaleta zake kasupika kake pale kuweza kumpigia kelele kusudi aweze kumuumiza. Tunafahamu ni kwamba kwa wale wamama ambao ni wanaelewa, kama ni miongoni mwa watu ambao umewahi kujifungua mtoto alafu aidha akapata shida akafariki au ile mimba ikaharibika, kuna namna ambavyo ukisikia kuhusu swala la mtoto yeye huwa inaumiza sana kinoma, yani huwa inaumiza kinoma noma. Kwa hivyo ndio haya ambayo anamfanyia kwa sababu anajua kabisa yeye ni mama, kwa hivyo anajua kabisa hata yeye pia kuna namna ambavyo huwa anaumia anaposikia swala zima la mtoto. Kwa hivyo anamfanyia hivi kwa lengo zima la kuweza kumuumiza na kumfanya aweze kuumia zaidi, kitu ambacho kiufupi kinaumiza sana kujaribu kukifikiria kwa namna moja au nyingine, au zaidi zaidi ukienda mbali, hii inaumiza kinoma noma na ni balaa zito hatari. Sasa haya yote yanajiri ni kwamba lengo zima aweze kumuumiza na kuweza kumfanya aweze kujisikia vibaya, apate maumivu mazito na makali sana, kitu ambacho kimeweza kuisababisha moja kwa moja safari yao ambayo walikuwa wameipanga iweze kuahirishwa kutokana na hali ambayo iliyokuwepo. Sasa wakati huo huo ni kwamba kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa baada ya pale kuna mtu ambaye kidogo kwa sasa hivi anachochea sana Winnie, ambaye sasa hivi amebadilika kinoma noma. Hadi sasa hivi John anashangaa, anajiuliza kwamba huyu ni Winnie ambaye nilikuwa namjua au ni mtu mwingine, kwa sababu kabadilika kinoma, yani kama mtu wa hatari, mtu wa ajabu, yani mtu ambaye kiufupi ukijaribu kumfikiria na kuweza kumwangalia basi utagundua kwamba yani kuna vitu ambavyo haviko sawa juu yake, kwa sababu kutokana na namna ambavyo alivyo kwa sasa hivi, yani amekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, yani hawazi sana, afikirii kuhusiana na wao, yani amekuwa ni mtu ambaye tofauti. Sasa hivi kiufupi naye pia anajali mambo yake kwa kueneza propaganda za uongo na nini kusudi kuweza kuchochea lengo lake aweze kufanikisha, kwa sababu kama tunavyoona anaelekea kule kwa mwamba mwenyewe huyu ambaye ni